Mhariri, naomba tuendelee. Kuna hadithi inaitwa Mzimu wa Kipwerere, imeandikwa naye Yusuf Shoka Hamad.
Naam. Mzimu wa Kipwerere, Yusuf Shoka Hamad. Nafikiri hii ndio hadithi ambayo imejaa jazanda katika hichi kitabu, huu mkusanyiko.
Jazanda. Aha, hiki kitabu mkusanyiko.
Kwa hiyo ni hadithi ambayo wanafunzi ama wasomaji wanastahili kusoma kwa jicho la tatu, nitasema hivyo, kwamba mambo yanayozungumziwa pale usiyachukulie yalivyo.
Aha. Aha.
Kuna mafumbo ambayo msomaji anastahili kuyafumbua.
Naam. Aha.
Hakika inazungumzia tu kuhusu ulanguzi wa mihadarati katika mzimu wa huyo mwanamke anaitwa Kipwerere.
Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo kuna wahusika ambao wanatumia fursa hiyo kujihusisha na ulanguzi wa mihadarati huku wakiwatia wengine uoga kuingia kule mzimuni, kumbe wanaingia kule kuendelea kufanya nini?
Naam. Naam. Aha. Ah.
Kulangua mihadarati.
Kulangua katika ulanguzi. Kwa hivyo mzimu hapa ni kijazanda, kumaanisha
Naam. Mzimu ni kama wajua, mzimu, mtu akifa.
ule mzimu wenyewe wa mtu akifa nini, ehe.
Kwa hivyo
Lakini kijazanda jazanda hapa, ehe.
wajua walikuwa wanatumia fursa ile kuwahadaa watu, kuwatia uoga, kuwatia uoga.
Naam. Ah, ndio. Ndio mizimu mizimu hiyo sasa.
Mzimu. Naam, naam, kweli.
Ah, nashukuru kwa hilo.
Naam.
Alafu kila mchezea wembe huyu Pauline Kea mwenyewe, mwandishi wetu wa Kigogo.
Pauline Kea, kila mchezea, naam, mwandishi wa Kigogo, kila mchezea wembe.
Naam. Eh.
Waswahili wanasema ni kama vile kila mchezea tope humbukia sio.
Humbuka.
Naam,
Na mcheza wembe bila shaka umkata, eh?
mkata ni kweli.
Aha.
Hapa pia maudhui sauti
Piga picha anasema sauti iwe juu kidogo.
katika hadithi hiyo vile vile inazungumzia kuhusu athari za pombe haramu.
Ehe. Ehe. Ah.
Kuna huyo mhusika mkuu ambaye hakika anaathiriwa na matumizi ya pombe haramu,
Naam. Naam.
anaacha kushughulikia familia yake, waona, anaanza kujihusisha na ufuska, baadaye anajutia.
Naam. Aha.
Kwa hivyo anamwandikia mkewe barua akimwomba msamaha kwa sababu kwa mtindo wa barua.
Ah. Maanake niliona imeandikwa kwa mtindo wa barua. Naam.
Na unaona barua hiyo anaiandika, hata si anaiandika, amemkabidhi rafiki yake mtayarishi.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo anamwomba mkewe msamaha kwa sababu
Kwa hivyo wembe ulimkata.
huu wembe ulimkata hakika, na baadaye sasa ndo anajutia baada ya muda.
Aha. Asante sana Pauline Kea, pia kongole za dhati.
Naam.
Alafu kuna kifo cha Suluhu.
Kifo cha Suluhu. Suluhu kwanza ni muhusika, na pia suluhu katika kule kutoa suluhu.
Naam. Ah, kutafuta suluhu ndio.
Yaani, naam, mtu anafariki, kwanza anayefariki anaitwa Suluhu, alafu anafariki na baada ya kifo chake kinaleta suluhu.
Naam. Ni suluhu. Aha. Suluhu pia.
Waona? Kwa hivyo ni jina ambalo limetumika vizuri.
Ah. Ya, limetumika vizuri kimajazi pia, alafu kimetumika kote kote.
Naam. Na ni hadithi ambayo inazungumzia hasa maisha ya wanafunzi wa vyuoni ambao wanajiingiza katika maswala ya mapenzi hivi.
Naam. Ah, ndio.
Baadaye mambo yanapotibuka wanapanga njama.
Naam.
Unaona?
Ndio.
Kijumla tu maisha ya wanafunzi wa vyuoni.
Oh, ndio, ndio. Haya, ahadi ni deni. Raya Timami, profesa wetu huyu alinifunza katika chuo kikuu cha Nairobi.
Ahadi. Naam. Raha Timami naye ni mmoja kati ya waandishi ambao wanapenda kumkuza mtoto wa kike, na anasema kwamba ukitoa ahadi lazima utimize.
Ndio, ndio, ndio. Bila shaka.
Kuna mhusika hapa anaitwa Fadumo katika hadithi hiyo ambaye anaahidiwa mambo mengi.
Naam.
Kwa hivyo mwisho tunataka kuona ile ahadi kama inatimizwa.
Naam. Ah, kwa hivyo ahadi ni deni.
Ahadi ni deni, ukitoa ahadi lipa.
Lazima utimize.
Kweli.
Alafu kuna toba ya Kalia.
Toba ya Kalia. Naam, mwandishi Douglas ametumia mtindo wa kipindi alimaliza.
Douglas Ogutu huyu. Ni mwanafunzi wa chuo kikuu ama alimaliza? Alimaliza, lakini chipukizi sana, eh?
Ni chipukizi sana.
Aha.
Nafikiri ndio hadithi yake ya kwanza kuwahi kuchapishwa, Toba ya Kalia.
Ah, aha. Hii toba ya Kalia. Aha. Aha.
Kalia anatubu kwa kumkosea rafiki yake katika hadithi hiyo.
Naam. Naam. Aha.
Waliwahi kuwa wanafunzi katika shule moja, wakashiriki mashindano, kisha huyo rafiki yake ndiye aliyeshinda, lakini ikawa kwamba walimfanya nini?
Naam. Naam.
Atasema walimhadaa ama walimtapeli, wakamnyima ushindi wake.
Ni kama walimwandama kumnyima ushindi wake. Aha.
Sasa inafika wakati anaona ni kama vile huo mzigo mzito unamfanya nini moyoni, kwa hivyo anatubu, anaelezea yale yote yaliyotokea.
Naam. Naam. Ah, natubu. Ah, na haya mambo nafikiri ni katika jamii yetu tu, kwamba mnafanya mambo mnaelewana, alafu mtu akishinda anakosa kutimiza.
Jamii yetu, naam, ni kweli. Baadaye ni kweli.
Nafikiri tumetajataja zile ambazo hatuko tumezipata, lakini labda tusikie kuhusu pupa hii ya FM Kagwa hii.
Aha. Pupa. Ah, pupa.
Naam.
Vijana wengi wana pupa ya maisha katika maisha.
Ya maisha ndio.
Waona wengi, kwa mfano wasichana hasa, Unasikia wanataka kwenda ughaibuni kutafuta kazi, ahadi ya maisha mazuri.
Naam. Ahadi ya maisha mazuri.
Kwa hivyo na ile pupa ya kutaka kwenda kule.
Ndio.
Katika ule mchakato ya kutafutiwa maisha mazuri, basi kunatokea nini?
Naam. Kwenda kutafuta maisha mazuri. Kwamba ameadaiwa, ndio.
Ameadaiwa, alafu anapata anaingizwa katika maswala ya naam, kweli.
Akajipata katika masuala ya ufasiki.
Naam. Kwa hivyo
Kwa hivyo sasa pale mwandishi anaonya kwamba wanajamii wasiwe na pupa katika maisha yao.
waache kuwa na pupa, wasiwe na pupa kweli.
Basi ni katika hatua za mwanzo mwanzo tu, angalau tusikiesikie wahariri walipitia katika safari gani katika uhariri, na ndio maana leo tukaona tumhoji mhariri DW Lutomia pamoja na Fabian Muthama. Imekuwa ni fahari. Nafikiri wanafunzi na walimu angalau mtapata mwanga wa kila hadithi inazungumzia nini. Tunataka tukutakie kila laheri, na kwa sababu hilo jina la kwako na langu unajua nakaribiana, Dan Dan, Kwa hivyo utakapopata jamani hivyo vitu ambavyo wana picha ya Kenyatta, usinisahau ndugu yangu bwana.
Nashukuru sana. Ehe, dan dan. Ni kweli.
Unajua sasa wewe umeingia katika kiwango kingine, na usinisahau bwana.
Eh,
Unaona hii safari tunatembea pamoja katika uzinduzi bwana.
ni kweli kweli. Majaliwa, pakitokea jambo tutajumuika pamoja tu.
Ndio. Ukipata milioni 100 mimi unirushie tu milioni 1, mimi sina tatizo. Kila laheri sana mwalimu. Pamoja sana bwana.
Asante, asante.
Kongole sana. Haya, safi.